Mimi nataka nishukuru rais wa kina mama kwa sababu hakutupatia tu cabinet secretary, kwa sababu hakuna waziri ambaye ni kidogo, lakini mimi nikiangalia rais alipanga wakina mama kwa cabinet vizuri sana, kwa sababu Soipan, unaona hiyo ministry ya defense, nani kama yeye? Na ni rais kusema tu. Tuko na Mheshimiwa Cheptumo, my sister, we are going to support you as Soipan has said, as much as possible where you need grassroots mobilization, tumia sisi. Environment, mazingira yote iko na huyu mama Barasa. Alafu tourism, wageni wote Kenya wakiingia lazima wapige hodi kwa Rebecca Miano. Your Excellency, therefore nobody can fault you. Lakini unajua bado hatujafika kwa sababu ya hiyo maneno Mwiu Rahab na timu hii na Mheshimiwa Beth wamesema, na kwa sababu tunajua uzito wa ofisi ya rais na tuko na rais hapa sasa. Your Excellency, wameongea juu ya two-third gender rule. Hawa wakina mama hawatafika mpaka hiyo mambo ifanyike. Rais amesukuma SHA na ikafanyika. Rais amesukuma elimu na inaenda sawa sawa. Rais amesukuma kazi nyingi hapa nchini. Kwangu affordable housing, mimi niko na rais kila siku kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya affordable housing. Muhakikishe watoto wetu pale wako wanafanya kazi hapo kwa miradi yetu yote, over 600,000 people working in affordable housing. The youth wako hapo, wakina mama kuna kazi hapo kwa affordable housing na soko, kwa sababu ni nyinyi mtaingia kwa soko, mnajua wale wako kwa soko wafanye kazi na waweke pesa na pia wawe wenye kununua nyumba za affordable housing. Rais, najua tutaenda nyumbani, lakini nguvu yako, your focus, your ability to mobilize everybody including parliament, na ni marafiki yako. Rais, if we don't get two third gender rule wakati huu wako, na sisi hatuoni tu 2027, hawa wakina mama wamekwambia wanaenda na wewe kwa safari ya two term. Wewe sukuma hii kitu, Your Excellency, tafadhali, tafadhali, Your Excellency, sukuma two third gender rule, na nikwambie tutafika na wewe 2032 tukiwa mbunge imeachieve na maeneo ingine yote ya serikali imeachieve two third. Mimi najua yule atatufikisha ile kiwango ni our president, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Uisukume, sisi tukwame na yeye na tusisikilize ile mambo nyingi, kwa sababu we are not political, but we work with the existing current government. Na